Au matendo anayoyapenda Allah ni kuweka furaha katika moyo wa ndugu yako. Lakini kwa yule anayetaka Allah ampende, awe ni mtu wa aina gani, anfa'uhum linnasi, ni yule ambaye watu wananufaika na matendo yake. Wapenzi wa Mwenyezi Mungu, mwanadamu utawanufaishaje ndugu zako Waislamu? Ni kuwanufaisha kwa yale wanayoyahitaji, ni kuto kuwaudhi, kuto kuwatendea mabaya, kuto kuwasengenya na kuto kuwahusudu. Anfa'uhum linnas ni yule anayewanufaisha watu. Mwanadamu anapokithiri kuwanufaisha watu, Mwenyezi Mungu anamuinua daraja, Mwenyezi Mungu anamuweka katika mawalii, Mwenyezi Mungu anamuweka katika vipenzi vyake. Waja wa Mwenyezi Mungu na wanafunzi wenzangu, someni kitabu kinaitwa Suwarin min Hayati Tabiina Durusun wa Ibari, kimeandikwa na Sheikh Abdul Azizi Ash-Shanawi, ukurasa namba 350 mpaka 359 mtapata habari za huyu tabi'i anaitwa Abul Muslim al-Khawlani. Na huyu tunamwita tabi'i kwa sababu hakukutana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa Yemen na alijua kama mtume yupo na alisilimu, lakini hakuipata fursa ya kwenda kumuona mtume kwa sababu alikuwa anamhudumia mama yake. Abul Muslim al-Khawlani siku moja alipatwa na njaa, akamlilia mkewe, akamwambia, mke wangu, njaa, njaa. Mkewe akamwambia, nina dirham mbili nimeziweka ndani kama akiba. Akamwambia, niletee nende sokoni nikatafute chakula. Alipofika katika milango ya kuingilia sokoni, akamkuta mtu mmoja, nywele zake zimetipuka, miguu yake ina vumbi, amelala chini, anatetemeka, analia, ukonda unamvuja. Akamuuliza, ndugu yangu, nini kilichokusibu? Akamwambia Abul Muslim, njaa, nina siku sijala, nina siku sijapata chakula. Abul Muslim analia njaa kwa siku mbili, yule ana wiki nzima hajala. Alichukua zile dirham mbili akampa yule ndugu yake, kisha akaondoka. Anarudi nyumbani kwake, hana chakula. Anajiuliza, ataniuliza nini mke wangu? Nitamjibu nini mke wangu? Alipokaribia pembezoni mwa nyumba yake, alichukua kitambaa alichokuwa amevaa kichwani au kiremba, akakusanya mchanga akaweka mule ndani, akakusanya mchanga akaweka mule ndani, akafunga, akasema, yewe Mwenyezi Mungu, sipendi nipishane maneno na mke wangu tukiwa nje, kwa sababu mke wangu anachungulia dirishani atoke kuja kunipokea, na atakapoona nimerudi Bila kuwa na kitu, anaweza akanisemeza. Jambo lile linaweza likafika kwa majirani na ikawa ni aibu. Bora anipokee. Kama ni kunipiga atanipiga tukiwa chumbani, kama ni kunisema atanisema tukiwa chumbani, lakini nitamwambia lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamuwezi mkaipata pepo mpaka mvitoe vile mnavyovipenda. Aya hii itamfanya mke wangu atulie. Naam, waja wa Mwenyezi Mungu, yule Abul Muslim al-Khawlani aliondoka sehemu ile akibeba mchanga, na mke wake akatoka kuja kumpokea na kumkumbatia na kumbusu, kisha akaingia ndani. Abul Muslim al-Khawlani akaenda sebuleni akalala. Wa akhadha yaqra'u al-Qur'ana wa huwa yabki, yusabbihu Allah wa huwa yabki, yukabbiru Allah wa huwa yabki. Akawa anasoma Qur'an analia, anaona amefanya khidaa, amemkhidai mke wake. Akawa anamtaja Allah analia, akawa anamkabir Allah analia. Baada ya dakika chache akachukuliwa na usingizi wa kailula, usingizi wa baada dhuhur. Kisha mke wake akaja akamwamsha, ya Aba Muslim, ewe Aba Muslim, amka mume wangu, amka kipenzi changu, hani switi, amka, amka. Akaamka, anatazama mezani kuna sinia imefunikwa na tambara jeupe. Akafunua lile tambara akakuta chapati, zabibu na mafuta ya zaituni. Akamwambia mke wake, min aina laki hadha, min aina laki hadha, umevitoa wapi hivi? Akamwambia mume wangu, maajabu, ajaban ya zaujati, maajabu mke wangu, si wewe umeleta zabibu, mafuta vyote na unga wa ngano vikiwa kwenye mfuko? Si wewe uliyevileta? Waja wa Mwenyezi Mungu. Sheikh Nasiruddin Al-Albani alisikika akisema kama habari hizi asingezipata kwa watu walioaminika asingezitangaza. Habari hizi ni za ukweli na zimethibiti kutoka kwa maimamu wetu wote, hakuna hata mmoja amepingana na kisa hiki. Abul Muslim al-Khawlani au al-Khawlaniye alikuwa anfa'u nnas, alikuwa ni mwenye kunufaisha watu. Au sururun tudkhiluhu ala muslim, au kuingiza furaha kwa ndugu yako Muislamu. Leo wallahi, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, na nimelikariri misikiti mingi, sikuwa ninajua kama mwezi wa Ramadhani kuna Waislamu matajiri wanakula futari, miogo imeungwa nazi, mbaazi wameungwa nazi, nyama za kuokwa, nyama ya kuku ya kuchoma, kuku wa kukaangwa, uji umewekwa giligilani na Abdalasini, na wapo Waislamu wamekaa siku nne na hawana futari. Wallahi wa Rabbul Kaaba, nimelishahidia, ninashahidia kwa Allah, ninashahidia kwa Allah nikiwa kwenye mimbari ya Mtume Muhammad. Nimeliona hili mwezi huu wa Ramadhani, nimeliona mwezi huu wa Ramadhani, waja wa Mwenyezi Mungu. Muislamu tena alimun min ulamaina, mmoja katika wanazuoni, mmoja katika wanazuoni anakaa siku nne anakunywa uji wa mtama.
Na ana mke, ana mtoto wa mwaka mmoja. Yule mke anafunga, maziwa yanamwishia kifuani. Wa nahnu lmuslimun, na sisi Waislamu tunakaa tunalifurahia, ili tupendwe na Allah, tuweke furaha katika nyuso za ndugu zetu Waislamu. Au takshifu anhu kurbatan, au unamuondoshea matatizo, au tatrudu anhu juan, au unaondoa njaa. Akija akikulilia, usimdanganye, usimpe ahadi, nitakupa, nitakutumia leo, kesho. Wallahi, njaa haina subira.